Gurudumu linasonga ndivyo maisha inasonga. Nashutumu kuwa najiuliza, akili ya binadamu ingekuwa inanunuliwa, je, ningetafuta ya nani? Ningekimbilia kwa yule mtu mwenye ana busara. Hivyo basi, mtoto angekuwa akizaliwa ananunuliwa akili pia anawekewa. Ningekuwa ninanunulia mjukuu wangu akili kisha namwekea. Kwa hivyo basi, akili linatafutwa, haliwezi kununuliwa. Wengi wameitwa majina makubwa makubwa, profesa, injinia, daktari. Unaweza kuitwa majina hayo tu kama uko na akili, mwenye hekima, mwenye ustaarabu na mwenye busara, ambaye anasaidia jamii yake. Bila shaka wengi wameshutumu kuwa mbona fundi akalipwa pesa nyingi kushinda msaidizi wake? Ni kwa sababu anatumia akili. Unaweza kuwa mtu mwenye akona nguvu, mwenye ameheshimika, mwenye busara sana, lakini bila akili wewe si mtu, bali wanakufananisha kama kuku. Kwa kawaida kuku ina akili ndogo, akulapo ndipo ajisaidiapo. Wengi wamesema kuwa mchimba kisima huingia mwenyewe. Kwa kweli hilo ni sehemu ambalo la ukweli. Bila shaka najiuliza, mtu angekuwa akizaliwa anapewa akili, tungekuwa wote kweli? La hasha. Mbona sasa wengi wameshutumu kuwa akili ni kitu cha busara sana. Kwa kawaida mimi baba najiuliza kuwa ningeweza kuchukua akili ya nani? Je, ningeweza kuchukua akili ya mwalimu wangu mkuu wa shule ya upili ya Sagero ama shule ya Maranda? Maanake akili tu ni moja. Jinsi ambavyo wanafundisha huko ndivyo jinsi ambavyo wanafundishwa shuleni mwetu. Akili ya mtoto haiwezi linganishwa na akili ya mtu mzima. Inawezekana akili ya mtu mzima ina maarifa, lakini akili ya mtoto pia inaweza kumshinda kiasi. Maanake mtoto.